Ni makumi ya wasichana wachanga waliobalehe wamekongamana hapa kushiriki uhamasisho dhidi ya mimba za mapema na ndoa za mapema, suala linalojitokeza bayana kuchangia utovu huo wa nidhamu katika jamii, ikiwa ni ukosefu wa taulo za hedhi.
Wasichana wetu kulingana na umaskini ambayo wazazi wako nao, unapata mtoto wakati anaenda katika hali ya ardhi, unapata mtoto huyo hata anashindwa atumie nini, hata mwingine anatumia karatasi, mwingine anatumia blanketi kama mambo ya zamani.
Baadhi yao wanapotajwa kutumia blanketi zilizochanika kama visodo, wengi huishia mikononi mwa wahudumu wa bodaboda ambao huwaadaa kimapenzi na kuwapachika ujauzito wa mapema, hali inayotajwa kuwaathiri kisaikolojia na kimasomo.
Na unaona mtoto hata akienda shule anaaibika, kwa sababu sometimes unapata mtoto huyo hata nguo imeharibika nyuma, wenzake wanamcheka, anakosa amani, hata mahitaji yake, hata kununua manguo zake za ndani kama mtoto msichana, utapata inabidi aongeleshe na bodaboda ama tu vijana mabarabarani, ya kwamba kama unaweza kupea 50 bob ikuwe labda msaada kwake, anunue hiyo, ajinunulie mahitaji yake kwa sababu ya hali ya umaskini.
Kauli hiyo imeshinikiza shirika la kijamii chini ya kauli mbiu Warembo Wasome Initiative kuandaa warsha hizo za uhamasisho kando na kusambaza visodo kwa wasichana hao.
Tunajua wasichana wako na shida mingi on the part of sanitary towels. Kwa hivyo kama shirika la Warembo Wasome tumekuja hapa hivi kuhakikisha kwamba hawa wasichana tunakidhia mahitaji yao kwa kuwasaidia na hizo sanitary towels ili kuepuka mimba za mapema ambazo tumekuwa tukiambiwa kwamba Trans Nzoia County zimekuwa of high rate.
Siku ya leo tuko hapa hivi kusupport mtoto msichana aendelee na masomo. Tuko hapa hivi kupeana sodo, rulers, kalamu kwa watoto wasichana iwa support ili wapate kuendelea na masomo yao.
Organization iendelee tu kutupea hizi vitu ili tukaweze kusaidia wasichana wetu during hiyo hedhi period, na pia ita reduce vitu vingi kama ujauzito.
Hali hiyo inanuiwa kuwashauri watoto wa kike kutoshawishika na kuhadaiwa na majibaba wenye nia fiche, sawa na kudhibiti mimba za mapema. Kongamano hilo limeandaliwa na waasisi wa mpango wa Warembo Wasome kwa ushirikiano na uongozi wa chama cha NC Nyanjani. Kutoka kijiji cha Mdhangari kwenye eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia, nikitaarifia TV47. Jina langu ni Boniface Barasa.